Sasa huyu Aristotle aliyeleta concept ya utumwa, jinsi utumwa ulivyoletwa na utumwa, huyu jamaa alizungumza hivi: watu wote weusi walitumwa na Mungu duniani kuwatumikia weupe. Watu wote weusi. Na ndio maana ukisoma kwenye historia Exploration of Africa, ile kutafiti Afrika, kina Vasco da Gama na wengine walipokuja wakasema tumekuta ardhi nzuri imejaa wafanyakazi wengi, watumwa weusi wengi. Wakaja na Bible. Vasco da Gama alikuwa missionary, hakuwa missionary? Lakini alitumwa na serikali kuja kufanya utafiti. Na wameweka mnara pale Kigoma kwetu. Alikuwa missionary wa Kianglikana. Lakini walikuwa wanatafiti. Na walitumia Biblia kutuingizia utumwa. Wanatafasiri maandiko kinyume. Usiwatumikie mabwana wangapi? Wawili. Mungu na fedha. Ndio maana wazee wetu walikuwa wanachukia sana hela. Kwa sababu walijua hela inawatenga na nani? Na Mungu. Sio wazee wetu hawa. Concept ya utumwa kwa msaada wa maendeleo ya kimawazo, ideas, progressive ideas, tutaweza kuwatawala watu tukikuaminisha. Na ndio maana leo niliwaambia nitawaonyesha tulivyo watumwa mpaka leo. Kuna watu mko hapa mnaamini wazungu, mzungu yeyote ana hela. Hiyo ni fikra ya kitumwa. Mzungu akija kusali humu ndani, wote mtahisi hali ya hewa imebadilika. Mzungu kaja kanisani. Mna fikra za kitumwa hamna? Nazo. Na hizo ndizo zinazotuongoza mpaka leo. Mimi simo, sijui kama wewe bado umo. Hatujiamini, tunaamini ngozi nyeupe ndio inaweza. Sio kwamba imetokea kwa bahati mbaya. Mpaka leo Afrika uchumi wake unatoka wapi? Ulaya wanatugombania tu. Juzi Marekani wameona Putin amejiunga na China kusema atawekeza sana Afrika. Mzungu katuma na yeye aje. Tunagombaniwa. Sisi tunadhani ni misaada. Wanasema sasa kwa sababu Mrusi akija hapa resource, kwa sababu Ulaya, Marekani bila Afrika wanaishi kwa shida. Kongo wameivuruga kwa sababu kuna madini ambayo hayapo kokote. Na Kongo ndio kuna madini yanatengeneza hizi simu. Madini hayako kwingine. Utumwa. Vitu vyetu walipeleka. Hafu akatuletea injili iliyobadilishwa. Wakatutamanisha mbinguni. Yesu anarudi. Niliongea na mzee mmoja akasema aliokoka mwaka 74. Wao walikuwa wakiokoka tu kupalilia mahindi wanaacha. Akasema Yesu anafanya. Wakipewa ardhi wanasema kwanza Yesu anarudi, kata tu hapo. Wanapewa kaduchu. Hiyo dhana mpaka leo inatutesa. Unaona makanisa yenu yana ardhi kubwa. Makanisa yetu tumekaa kusepa sepa hivi. Tunaondoka sisi muda wote. Hapa sio kwetu. Dhana za kitumwa, mimi nawaambia yalikotoka, ili tunaposoma Biblia tujisomee wenyewe, Roho Mtakatifu atusaidie kujua Yesu alitaka tuwe kina nani hapa. Sio haya mambo. Hatuna mji udumuo hapa. Na wametunga tenzi. Nendeni muimbe tenzi zenu vizuri. Uone. Hapa chini sio kwetu, twende twe. Sasa hiyo wewe unaweza kadhani tu ni kwa Bwana, lakini inakuathiri kisaikolojia taratibu. Kwa sababu ukijaribu tu duniani kitu kikikushinda, ule wimbo unakuja. Hapa chini sio kwetu. Mnisamee, mimi sikosoi tenzi zenu. Wewe imba tu. Mimi nilipojua sidi mpaka naanza kuogopa kuimba. Hapa sio kwetu kivipi? Zaburi 115 mstari wa 2 unasema mbingu ni mbingu za nani? Za Bwana. Bali nchi amewapa wanadamu. Inakuwaje hapa sio kwetu?
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 unasemaje? Nendeni ulimwenguni wote mkaitawale nini? Samaki wa baharini, ndege wa angani. Inakuwaje hapa kwetu sio kwetu? Wanafikra wanaoitwa thinkers wa Kigiriki wa kale walijadiliana sana kuhusu haki, wema, goodness, adili, morality, ujuzi, skills na ukweli, truth. Kwa leo unaweza kaenda sehemu ukasema haki, mimi nasema kweli, unasema kweli maana yake nini? Hao ndio wanaitwa thinkers. Ndio wameshape dunia ambayo tumefuata mifumo yao. Sasa pia walikuwa na nini? Walikuza mawazo yanayotawala serikali na mahusiano ya kijamii pamoja na nadharia za asili ya binadamu zinazoathiri wanafikra thinkers wetu wa leo. Maprofesa wote, ma PhD wote, methodology mnazotumia zote wao ndio wametengeneza. Bwana tusaidie sana. Mawazo yanayotawala serikali na mahusiano ya jamii. Social nini? Science. Mtu anakaa form chuo kikuu mwaka wa kwanza mpaka wa tatu anasoma jamii inavyo jamiiana, inavyohusiana. Social science. Ukienda kijiji ambacho wewe hujulikani na lugha huijui, unaishije? Wanasoma. Yesu tusaidie. Bwana tusaidie sana. Sasa hawa ndio wameleta ustaarabu wa dunia. Ukiona serikali mara kuna demokrasia, kuna aina nyingi za serikali: demokrasia, udikteta, unini, ubepari, sijui monarchy, ambao mnaona Kenya anasema hii sio monarchy bwana, anarchy. Wanasema ama anarchy. Hatuwezi kuishi bila utaratibu. Hawa ndio wamejadili aina za serikali. Na dunia imekuwa ikibadilisha aina mbalimbali za serikali, wakijaribu kupata aina ya serikali ambayo italeta amani duniani. Na katika serikali za aina zote, hawa jamaa ndio walijadili kuhusu demokrasi. Na demokrasia ndio inaonekana ina nguvu duniani. Lakini ukweli ni kwamba demokrasia ndio imeleta uovu mwingi. Demokrasia wanaiga hey, Mungu yes, hey. Yesu atuletea kitu kinaitwa the kingdom of God. Kingdom, ufalme. Serikali ya kifalme. Ndio maana hata wakati tunaletewa koloni huku walikuja kama kingdom. Ufalme wa wapi? Wa Ugiriki, sijui ufalme wa UK unakuja huku. Ndio umezaa wale waliotutawala kutoka UK, tumejiunga kwenye Commonwealth. Hawajatuacha. Hawajatuacha. Tupo. Bunge ukiweka ukiwa kwenye Commonwealth lazima uweke alama ya malkia pale mbele.